Makofi mengi tena, kwa maana wewe ni mtu wa thamani machoni pa Bwana. Wewe ni mtu wa thamani sana machoni pa Bwana. Wewe ni mtu Mungu aliyekuona ni wa kuheshimiwa, na heshima yako ikaonekanike sasa, kwaona umekuwa ni mtu wa thamani. Yoyote aliyekuwa na kuona si wa thamani, sasa leo unaondoka ukiwa na kitu cha thamani. Huduma yako sasa ni ya thamani. Kazi ulionayo ni ya thamani. Watoto ulionao ni wa thamani. Kila unachofanya ni cha thamani. Bwana Mungu amekuona wewe ni mtu wa thamani. Thamani yako na idumu kuonekana. Thamani yako na idumu kuwa kubwa zaidi katika jina la Yesu Kristo. Na imekuwa kwako. Amen, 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 amen. Basi unaweza kuketi mahali kabisa. Haleluya, haleluya, haleluya. Mimi nimefurahi sana. Mimi nimejiona wa thamani sasa. Mimi saizi usinichukulie kawaida. Waswahili wanasema usinichukulie poa. Wana Mwalimu Isaya, saizi usinichukulie poa. Kwa naona tayari kuna kitu cha thamani kimeingia kwangu. Alafu naona duka lako limepanda thamani wewe. Kazi ya mikono yako imepanda thamani wewe. Maandiko yanasema Isaya 43:4, naye amekuona wa thamani. Hakuna kitu ambacho kitaonekanika kipo chini namna hii. Hebu kadiria hata mwili wako jinsi ulivyo. Sometimes ulikuwa unajiona sio mtu wa thamani. Kwa mfano kuna wengine hata kazi walizokuwa nazo, yani kazi tu unaweza kuta una uwezo wa kufanya kazi vizuri, lakini mtu anakuthamini anasema yule wa buku, wewe wana wewe sio wa buku bwana. Wewe ni wa pesa nyingi. Wewe ni mtu mwenye pesa nyingi. Wewe kuona mtu akienda kwenye mgahawa tu, akiuangalia ule mgahawa akiucheki hivi, kama alikuwa na mpango wa kula kutoa shilingi 2000. Sasa huu mgahawa nimeushusha thamani. Unashangaa chakula ni kizuri kabisa, lakini mtu anakuambia na buku. Kwa sababu gani? Ameona kama una thamani. Lakini leo Mungu anaiona thamani yako. Panda viwango, panda thamani, panda thamani. Sawa sana neno la mwaka huu, mwaka wa kuongezeka nini? Thamani. Ongeza viwango, panda thamani. Jenga uwezo. Jenga uwezo. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa ule ukweli mimi najiona yani.